Itajulikana kwao kwamba mlango wa rehema umefungwa wakati mapigo yale saba yataanza kuikumba ulimwengu. Pindi tu pigo la kwanza litakapoonekana katika uso wa ulimwengu, itajulikana wazi pia nao wamefungiwa mlango wa rehema. Sasa tunaingia kipindi kichache hapo hapo ndipo Yesu atakapoweza kurudi. Sasa nisiende mbali, kile ambacho nilikuwa nasema ni kwamba kwa hivyo vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo vile itakavyokuwa na nyakati hizi wakati tunatarajia mwana wa Adamu. Unaposoma katika kuna mambo mengi ambayo tunaona wakati wa Nuhu ulimwengu ulikuwa umeasi. Ndugu zangu, tunapoangalia katika hiyo Mwanzo 6 fungu lake la kwanza, Biblia inasema kwamba wanadamu wakaongezeka katika uso wa ulimwengu. Walipozidi kuongezeka watoto wa Mungu, okay, wanadamu wakaongezeka wakazaa mabinti. Walipozaa mabinti, kulikuwa na watoto wa Mungu wakawatamania mabinti hawa, wakaweza kuoana nao. Sasa hapo ndipo inakuwa mwanzo wa machafuko na mwanzo wa uasi. Maana unapoteremka hilo fungu la tatu, Biblia inasema kwamba Mungu akasema roho yangu haitashindana na nani?
Na mwanadamu.
Na mwanadamu. Kwa hivyo shida ambayo iliyokuwa katika wakati wa Nuhu ni wakati watu wa Mungu, Mungu alikuwa amewapea ujumbe waishi vile alivyokuwa anakusudia waishi, wakajiingiza na mitindo ya ulimwengu. Sijui kama hapo tunaelewana. Yaani kule kuona mabinti wa ulimwengu na watoto wa Mungu. Kwa hivyo watoto wa Mungu walijiingiza katika kile Mungu hakuwa anakusudia. Tunaona mara nyingi Mungu anaambia Waisraeli kwamba katika ile nchi ambayo mnayoenda msiweze kuunganika na watu wa mataifa, msiweze kufanya hata ndoa na watu wa mataifa. Na kila mara Waisraeli walipokuwa wanakataa ule ujumbe Mungu alikuwa amewapea, wanajiunga na watu wa mataifa, nini ilikuwa inaendelea Israeli? Si machafuko, kulikuwa na uasi. Si mnakumbuka kisa cha Elija? Kisa cha Elija kilikuwa na Elija ilikuwa namna gani? Elija wakati wa mfalme Ahab, wakati mfalme Ahab anaingia, si ni kweli? Tunaambiwa kwamba huyu mfalme Ahab alipoingia usukani, Biblia inasema kwamba alifanya maovu zaidi kushinda watangulizi wake. Na kilele cha mambo yote ni kwamba aliweza kukataa, aliweza kuenda kinyume na Mungu, akaenda akafanya ndoa na watu wa mataifa. Akaleta bibi anaitwa nani? Jezebel. Alipoleta Jezebel, Jezebel akakuja na nini? Na miungu yake. Na alipokuja na miungu yake, nini ilifuata? Si watu wakaanza kuabudu hiyo miungu. Alafu sasa Mungu wa kweli wa Waisraeli akasahaulika. Alafu tunamuona hapa akiinua madhabahu ya miungu ya bibie. Kile kinachofuata, Mungu anamuinua Elija. Mungu anapomuinua Elija anampea ujumbe wa kuwakumbusha kwamba wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Si ndivyo Biblia tunapata? Kwa hivyo mara nyingi hata hiyo wakati wa Nuhu watu waliunganika na ulimwengu, wakaacha ile misingi na ile mpangilio Mungu alikuwa ameweka, wakaenda on the other side. Mungu akakasirika, akasema roho yake haitazidi kushindana na mwanadamu, akaamua kumwangamiza mwanadamu. Unaposoma hapo kuteremka, kile ambacho nilikuwa nataka nitoe pale ni kwamba Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akamuona mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaitwa nani? Nuhu. Nuhu anasimamia mjumbe wa haki, akaonekana kuwa haki, Mungu, haki machoni pake Mungu. He was a righteous man, alikuwa ni mtu mkamilifu. Na Mungu akasema hapana, huyu sasa ndiye nitakayetumia kwa kuweza kupitisha ujumbe wangu. Si Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kulitenda jambo lolote kabla hajalifunua kwa watumishi wake manabii. Kwa mujibu wa andiko linapatikana Amosi 3 fungu lake la ngapi? La 7. Si ni kweli? Kwa hivyo hebu nataka tuone kitu fulani hapa. Mungu ni mwingi wa rehema, ndugu zangu. Mungu ni wa rehema na ni wa upendo mwingi. Ona vile mwanadamu amefanya, lakini Mungu kabla hata hajamwangamiza anampea another chance. Our God always anatupea nafasi ya pili katika maisha haya. Na hiyo nafasi ya pili ambayo tunapewa, Inategemea vile utakavyotumia hiyo nafasi. Ukitumia vibaya, shauri yako na kuna kuangamia. Na hicho ndicho kilichotokea wakati wa Nuhu. Nuhu akahubiri,